Wiga Days, mambo.
Yes. Poa sana.
Leo nimeona game imeisha 2-2 against Murang'a Seals.
Game imeisha 2-2. Yes.
A very very tight game. Amna hii team nili expect maybe vile mlicheza nao last week, maybe mnaweza kuwa mmeisoma, so nili expect game kwenu iko rahisi. Hebu tuambie game nini imefanya game ikakuwa ngumu hivyo?
Wamekuwa worthy opponents, alafu the early goal they got iliwaingiza kwa game. Niko sure tungewafunga mapema tungewatoa kwa game, lakini the moment tuliwapea ile bao wakajiona wanaweza. We are worthy opponent, wametupea a run for our money and congratulations the team, tumeibuka na ushindi.
Ama inaweza kuwa ni sababu wako huko chini relegation, wanataka sababu wanajua maybe hawaendi league, wanaona wang'ang'anie hii kikombe waende nayo.
Ukiangalia hii team tangu wabadilishe coach, walete Chipo. Ukiangalia results zao zimechange. Wamekuwa na run kama ya 7 matches unbeaten. So wamekuwa na run poa na wakiendelea hivi nakuwa sure hawatakuteremka, watasurvive.
For the in game ya kwanza ya Zico kutoka Mihiki aende. Game yake umeonaje?
Zico tactical amekuwa poa. Ni mistake tu tulifanya kidogo, tactical amekuwa poa and we hope we build on that kumaliza hizo games zimebaki ya season.
So
Acha uongo wewe. Acha uongo.
mashemeji itakuwa aje hii game ya derby iko next?
Mashemeji derby game, unajua tujaiona derby outside Nairobi. Ile outside Nairobi tulionanga ilikuwa Nakuru, that is years back pale kwa SportPesa Super Cup. So derby kukua Homa Bay, let's hope itakuwa peaceful na tusiende vita, watu waende wa enjoy game. Wale watasafiri, we are sure hiyo hakuna vita, watu waende wajibambe, tucheze game na turudi Nairobi.
Majority of fans AFC Leopards wana feel this is a strategy ya Gor Mahia kupea timu yenu morale because mtakuwa na huko, so amuko mnataka mafan wengi wa AFC waende huko.
No, tumeomba stadium Nairobi tukakosa. So sasa hii hata Nyayo ilifaa kuhost nini? Kipchoge Kip Keino Classic ikapelekwa Ulinzi Complex.
Classic.
Ina maana hiyo facility haiko. Kasarani tuliambiwa haiko. Sasa the only option tulikuwa nayo ni kuipeleka huko Homa Bay. Hatuna option nyingine.
Mbona tungechezea Ulinzi Complex ama Machakos?
Ulinzi Complex watu waliteta ilikuwa ndogo. Si ndio?
Ehe.
Na Machakos naye hata ukiangalia ni shamba. So wacha tuwapeleke pale county of nini potential na tuwafanyie kazi huko, tuwapige na turudi.
Sasa hebu nikuulize Wiga Days, hii game ya hii derby, it's very crucial because should AFC pick even one point from you na Police washinde game moja, the league is gone.
Yes. Gor Mahia, they just have to win the derby ndio kukuwa na hopes za ligi.
Any hopes?
Ili wakuwe na any hopes because after derby ndio tunaenda ile kitu cheza na Ulinzi, Shabana kucheza Polisi. So kabla utegemee mwingine akusaidie, ni wewe ujisaidie kwanza. So tushinde derby kwanza ndio tuangalie hiyo game ya Shabana.
Ehe.
Kuna uongo mingi wewe.
Huwezi hesabu game ya Shabana bila kuwin. So we have to take the 3 points kwanza.
Kuna uongo huyu.
So hiyo game is a must win for Gor Mahia.
It's a must win for Gor Mahia. Anything other than that is gone.
Do you feel inapea Zico and the technical bench ya Gor Mahia more pressure sababu ya wakiluza kwanza huko Homa Bay? Do you feel the team itakuwa very under a lot of pressure?
Pressure ingekuwa timu ingine, lakini now that we are going to play against FC Leopards, pressure zero, hakuna pressure. Ingekuwa timu ingine labda Big Coast, mpaka tulikuwa na pressure, lakini kwa vile ni ya usual customers, pressure hakuna. Tutaenda tujibambe, watu wa enjoy game yao na tushinde. Tumecheza game nne huko Homa Bay.
Na FC wakishinda, na should it happen?
We have won 3 and drawn 1. Hiyo sasa si option.
Mpira udunda.
FC kushinda si option. Option ni mbili, either Gor Mahia win or FC Leopards lose.
Wiga Days, tukutane Homa Bay.